My people, welcome back to my YouTube again, guys. I love you so much, guys. Today nimeona Comrades Flavour kwa Kioko. Anaongea kama mwanaume 1 million. A million of wanaume. Amesema ya kwamba Brighton has take advantage ya kuchangisha watu pesa ndio apate nini, apate faida kutoka kwa watu. Achane kabisa. Kama ni kitu genuine, wacha afanye kitu genuine. Kama alifanya kitu fake, kama alikuki kitu, akuje online aombe watu msamaha, sisi tutakubali. Juu sisi ni binadamu, watu hukosea, hakuna mtu mwenye ako perfect. Kila mtu huwezi jua leo uko hii, leo uko hapa, leo uko hapa. So sisi tutamuunderstand, tutamuelewa, tutamforgive na endelee maisha. But kama hataki kukuja online kutuomba sisi msamaha, hatutakubali mambo yake hata kidogo, hata siku moja. Unless akuje online atuombe msamaha sisi kama mafans, na tutamforgive kwa njia mzuri na tutamuunderstand. Juu watu sisi ni binadamu, tuko hatuwezi kosa makosa. Juu yeye kama alikosa makosa ya kuchangisha kwa ya kufeki eti Fei alikufa woti, eti anataka nini kuchanga pesa, wakafeki hiyo nini hiyo video, hiyo content ikakuwa sawa. So akuje aombe watu msamaha na watu watamsamea. Brighton, whenever wherever you are, please come on and ask people forgiveness. Tutakuforgive, tutakusamea. So watu hukosea, hakuna mtu mwenye ako perfect. Na kama kuna mtu mwenye anafikiria tena kwenda kuchangisha watu wengine pesa, aachane kabisa. Achane mambo ya kuchangisha pesa. Juu unajua watu wengi wana take advantage kuchangisha watu pesa, sababu hao watu wenye wako Gulf hawajui chenye kinaendelea in Kenya or in another country. So sisi tunaona kwa mtandao tunakuanga faster kutoa kwa pesa kwa mfuko yetu kufanya nini, kusaidia, but hatujui chenye kinaendelea. So please, na hao wenye mnataka kuchangisha ama mnaendelea mnataka kufake vitu, please acha. Sisi wenye tuko hapa Gulf tuko tunatafuta do. Kazi yenye tunafanya si kazi rahisi. Kazi tunafanya ni kazi ile mbaya. Tunafanya kazi bila kulala. Mahali penye tunalala si mahali pazuri. Alafu muna take advantage yetu kutuchangisha pesa vitu za ujinga. Unajua sisi tuko na roho, yani tuko na ile ya utu, yani tunaona huyu mtu anateseka sana, wacha tumsaidie. Yes, tunasaidia, but wacha kutake advantage ingine yenye itaweza kutuumiza. Imagine ni vibaya sana sisi kama watu wa Gulf, unatoa pesa yako unatolea mtu mwenye ana fake kitu, na hiyo kitu inakuja kujulikana ni fake. Eh? Ni fake. Hiyo ni kitu mbaya sana. So Brighton, kuja utuombe sisi msamaha, tutakusamea na usirudie tena. Watu watakusamea. So fanya hivyo.